Marekani, Japan na Korea Kusini zimeonya leo kuwa zitajibu kwa kiwango kisicho kifani iwapo Korea Kaskazini itafanya jaribio lake la saba la silaha za nyuklia. Marekani na washirika wake wanaamini kuwa kwa mara ya kwanza tangu mwaka 2017, Korea Kaskazini inakaribia kuanza tena majaribio la bomu la nyuklia. Naibu waziri wa mambo ya nje wa Marekani Wendy Sherman ameitaka Korea Kaskazini kujiepusha na uchochezi ambao amesema unaweza kuvuruga utulivu wa eneo hilo. Mwaka huu Korea Kaskazini imekuwa ikifanya majaribio ya silaha za nyuklia kwa kurusha zaidi ya dazeni mbili ya makombora ya masafa mafupi na marefu. Na kama jibu kwa Pyongyang, Marekani, Korea Kusini na Japan zimedhamiria kuimarisha ushirikiano wao.